Habari gani? Kama zako ndugu yangu. Ndio. Sasa ndio tumekuja sasa. Kutafuta kadi. Huyu ni bibi yangu huyu.
Yes. Bibi ndio mke.
She's my wife. Asante sana. Very good.
Wow.
Kawera enga. Kawera enga. Enga Kawera. Hapana, hapana. Huyu mama anafikirianga vibaya sana.
Sasa ni haka sasa. Unaona haka?
Enga.
Unaona? Unaona haka? Hii iko sawa.
Chilingana.
Nifungie hii, nifungie hii.
Unafungiwa nini?
Ngai.
Chilingana.
Hii.
Kadi zangu siko pande hii. Twende pande hii mzee. We nilikataza kielele, kielele. Usikiangi. This now see. Now see. This is mine now. This is mine now.
Sasa hii tutaweka wapi?
Yes. Angalia. Angalia. Look, take a look.
Hii tutaweka wapi?
Ati tutaweka nyamaza, wacha kelele.
Si afadhali kama ile
Angalia. Hii mpaka unaweza lala angalia, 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 angalia tu. Si ni bedroom na watoto.
Nalala hapo.
Bibi, watoto.
Tunalala kwa gari, tunalala.
Yes.
Tusukue kale, unifungie ile mimi niendange.
Hiyo kama unataka ufungiwe, uende ufungiwe peke yako, ununue na pesa zako.
We mzee, unakuja kulala hapa?
Hapana, nilikuwa tisi.
Simama wima. Tena sitaki muyumbe yumbe, msimame hivi kabisa.
Kama askari.
Alphonse Makoha Makacha na Abednego Ngwiri,
Ndio mheshimiwa.
Yes sir.
Wewe. Hebu sema mheshimiwa.
Sasa utahitaje huyu yes hata wewe?
mnashtakiwa ya kwamba mnamo tarehe 10 mwezi huu mlimlaghai Bwana Ondiek Nyuka Kwota pesa shilingi milioni 2.5 mkidai ya kwamba mtamwezesha kupata nyumba kupitia mpango wa affordable housing.
Ndio. Ye baya.
Tena vile vile mkamwambia mtamfungulia ile akaunti ya pothole ambayo ni ya kumwezesha kupata boma yangu, zile nyumba za bei rahisi.
Wa.
Na mmekuwa mkifikishwa hapa kotini karibu mara tatu mkikataa mashtaka. Leo mnakubali, wewe mshtakiwa wa kwanza na wewe mshtakiwa wa pili.
Hata leo nakataa mheshimiwa. Nakataa kabisa mheshimiwa, sitalakai mtu mheshimiwa.
Kiongozi wa mashtaka, mashahidi wamefika.
Mashahidi wamefika mheshimiwa. Kama wewe ni shahidi, naomba uondoke nje kabla kesi ianze rasmi.
Tuendelee.
Shahidi wa kwanza Bwana Nyangumi.
Mzee, chambo mingi.
Yes.
Misuri.
Ehe. Kwa majina kamili?
Mimi naitwa Nyangumi Kiboko ya Makofia.
Ehe. We. Ati?
Nyangumi Kiboko ya Makofia.
Iko kwa kitambulisho hivyo.
Hiyo yote ndio iko kitambulisho.
Na kwani si wewe unasikia tu anaitwa Nyangumi Kiboko ya Makofia. Sasa hiyo maswali mingi unamuuliza ya nini?
Wewe. Fanya kazi yako bwana. Sawa?
Hapana bwana, watu si wajinga bwana.
Wewe kaa hapo na unyamaze.
Iwezi enda hivyo.
Nyangumi Kiboko ya Makofia.
Yes.
Wewe ni watene gani?
Mimi ni mtu ya Kristo.
Wewe ni Mkristo. Vile wewe ni Mkristo, utainua hii juu, urudia maneno nyuma yangu.
Oh yes.
Mimi Nyangumi Kiboko ya Makofia
Mimi Nyangumi Kiboko ya Makofia.
na hapa ya kwamba
Na hapa ya kwamba maneno tasema mbele ya hii court ni ukweli.
ni ukweli, ukweli mtupu.
Ukweli tupu.
Asante sana mzee.
Bwana Nyangumi Kiboko ya Makofia, unafanya kazi gani na unaishi wapi?
Yes. Mimi nilirutaya lakini naishi Eastleigh section 3.
Ulikuwa unafanya kazi gani kabla uretire?
Nilikuwa nafanya kazi ya kujaza pumzi miguu ya magari ya serikali.
Tueleze tarehe 10 mwezi huu, nini kilifanyika kuhusiana na kesi ambayo tunakabiliana nayo leo hii?
Wewe unajua hiyo tarehe 10 ndio siku maisha yangu ilikuwa naenda kubadilika.
Kivipi?
Kwa sababu siku hiyo ndio kilikuwa naenda kupatia mimi sasa ile nyumba mimi yeye liahidi mimi.
Uhusiano yako na huyu jamaa unaitwa Ondiek ni nini?
Ondiek ni mtu ya kwetu. Sasa wewe unajua hata wakati mimi ndio nilitangulia huku. Sasa yeye alipokuwa anakuja kupiga lamu, yeye liuliza mimi kama naweza kukaa.
Kupiga alarm ni kunamaanisha nini?
Kupiga lamu ni kutafuta kazi.
Aha.
Sasa yeye alisema atakuja kuishi kwangu ndio atafute kazi, na mimi akakubali.
Endelea.
Sasa sisi akaishi, sisi akaishi vizuri kabisa. Mpaka yeye akapata kazi. Katika ile hali ya kazi yeye anaongezwa cheo baada ya cheo mpaka yeye tunakuwa tajiri.
Endelea.
Sasa ile mimi nilipata retire. Wewe unajua mambo yangu ilikuja ikaharibika kabisa. Shauri bibi yangu.
Mzee tulia.
Sasa mzee, ukipata emotion hapa na sisi tutasema aje?
Tulia, tulia. Tulia utueleze.
Wewe unajua mimi iko na watoto hata huko ng'ambo, lakini sasa hawa hawajali maneno yangu. Anaangalia tu mimi.
Wewe.
Twende polepole mzee, wacha wasiwasi.
Sawa.
We fikiria watoto yako iko huko ng'ambo, au wanapata pesa mingi sana, tena ile pesa inaitwa dola. Alafu wewe hapa nateseka na mtoto ya mtu ingine nakuja kupatia we zawadi, alafu watu wengine napatia sisi kifungu bandia.
Mzee tafadhali, nenda polepole utuelezee ni nini kilitokea ndio ukakosa hiyo nyumba.
Ndio ya kwanza nyumba.
Kuhusiana na hawa watu wako mbele ya koti.
Ile kitu litokea ni mbofu zaidi, kwa sababu siku ile Ondiek ilikuwa naenda kupatia mimi hiyo kitu, sisi akaenda tukapatiwa ufungu, sisi akaonyeshwa nyumba na
Gani?
Mkaonyesha nyumba na nani?
namba 45 sina hii watu.
So mkaenda
Tukaenda kwa mahali ile nyumba sisi ilikuwa naonyeshwa ilikuwa
Ilikuwa nini?
Ilikuwa nini?
Si mimi namwambia wewe, sasa kufika huko sisi naambiwa ati nyumba ni ya mwanamke ingine.
Hiyo ni siku ya kwanza mlikuwa mmeshaonyeshwa zile nyumba.
Yes, tulikuwa tumeshaonyeshwa.
Na
Ukaonyeshwa ile utapewa.
Yes, tukaonyeshwa.
Lakini baadaye kwenda ukakuta iko na watu wengine.
Siku ya kwanza hata sisi iliingia ndani ilikuwa imebaki kupakwa rangi tu.
Kwa hivyo wewe haukupata nyumba.
Sasa
Sasa mimi sikupata.
mlichukua hatua gani baada ya wewe kuona kuwa ile nyumba sio yako?
We najua mimi nilikuwa na wasiwasi, hata roho lidunda zaidi, mi angeweza kusikia kitu ingine tena. Sasa Ondiek ndio alichukua hatua.
Na hao watu ambao mlikutana nao mara ya kwanza wakaweza kuahidi kuwapeleka pale kwenye ile nyumba mkaona nyumba, unaweza kutambua kwenye koti?
Si ndio hii watu mbili?
Ni hayo tu mheshimiwa, ameweza kuwatambua.
Mshtakiwa wa kwanza, una swali?
Niko na swali mami.
Uliza, uliza.
Mzee, kwanza mimi nikwambie pole sana na pia upokee pole na rambirambi kwa familia yangu. Nakuuliza namna hivi mzee, ulipewa kifungu?
Kifungu mele silipewa.
Ulipewa. Ulifungua mlango?
Sasa angefunguka kwa sauri si kifungu ya hiyo nyumba.
Uko na oshako?
Hiyo ni nini?
Aruti oshako mheshimiwa aishi ocha.
Oshako ni nini? Huko ni wapi?
Kwa nyumbani.
Reserve kwao.
Reserve, reserve mheshimiwa.
Na si utumie lugha ile ataelewa ukimwambia ushako.
Uko na reserve wewe?
Mi hakuna samba.
Hata hiyo hakuna.
Hakuna samba.
Oi, pole. Pole. No, muulize pole pole, huyu mzee yuko emotion.
Wewe mshtakiwa wa pili.
Sawa sawa. Muulize pole pole please.
Wewe si unyamaze.
Anaweza mpatia earthquake mheshimiwa. Sawa.
Mzee, habari yako?
Misuri.
Mara ya kwanza ulipatiwa nyumba?
Nyumba.
Mara ya kwanza ulioneshwa.
Yes, mimi lioneswa.
Ulionyeshwa ama ulipewa?
Nikuoneswa mimi lioneswa akaingia ndani. Ilikuwa imebaki kupaka rangi.
Ndio, hapo mzee. Uliingia ndani.
Usipeleke haraka. Pole pole tu.
Okay, sawa. Mzee, uliingia ndani.
Mimi niliingia ndani.
Ukaona nyumba.
Mimi aliona.
Ilikuwa inakaa namna gani?
Nyumba ilikuwa mizuri.
Ilikuwa mzuri. Kwani ulitoka nje?
Sasa si mimi nilikuwa naona na ilikuwa bado kumalizika. Mimi angeingia kama bado pakwa rangi.
Ukipewa nyumba yako unatoka nje kwa nini mzee?
Kwa nini? Unaona?
Unaona?
Ndio nilikwambia umpeleke polepole na
Tunaye shahidi mwingine.
Hakuna shahidi ambaye ni afisa wa
usiwe.
Hata hiyo swali haiwezi wasaidia,
polisi.
Haiwezi msaidia
Asante kwa wakati wako.
hata mkimchanganya haitawasaidia.
kabisa. Huyu mzee ni emotion.
Heshimu koti.
Shida.
Huyu mzee ana shida sana. Nairobi ni mbaya.
Vizuri.
Na wewe ungembona hujaenda ocha.
Mimi niko ocha mheshimiwa, nalimanga miwa huko.
Ale.
Mimi Bangili Alibar wako anaapa ya kwamba
Nani amekuuliza? Sawa.
maneno ile mimi atasema ndani ya koti ni ukweli, ukweli mtupu.
Bangili Alibar wako, tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi hii ambayo ilifanyika tarehe 10 mwezi huu.
Iko mzee anaitwa Bwana Ondiek Nyuka Kota. Mzee very philanthropic. Alikuja kwa station yetu akatumwambia yeye ako na shida anataka sisi tusaidie. Iko mzee ambaye alikuwa anasaidia yeye akiwa kijana.
Leo.
Na alikuwa ametafutia yeye mambo na affordable housing, alikuwa anataka kumpatia kama zawadi siku ya Mashujaa Day. Akakuwa kwa hiyo harakati ya kutafuta jumba, lakini yeye alienda kwa walagai. Wakamwambia watafungulia yeye pothole, wakamwambia Pothole.
Unafungua nini? Pothole nini?
Pothole ya boma yangu, pothole ya website.
Unasema portal.
Pothole. Wakamwambia watafungulia yeye, lakini na akawalipa wakamalizana. Sasa ile siku ya kwenda kuingia kwa jumba, wakifungua hata hiyo kufungua si ya hiyo lock.
Uchunguzi wenyu mlipata ile ilikuwa ni ukweli? Kuna ile portal ambayo inakuwa imewekwa pale ama ni
Hiyo bottle ilikuwa fake.
Si ile ya boma yangu.
Ilikuwa ni fake. Aha.
Ndo.
So baadaye mlipoona vile ama mlifanya uchunguzi wenu, nini kifanyika baadaye ama mlichukua hatua gani?
Baada ya kuchunguza sisi alibata iko watu wawili. Katili sana. Sisi akakamata wao, ilikuwa Makoha and Ngwiri Associates. Wanadanganya watu hao wanafanya kazi na enterprise ndio hiyo.
No, ni enterprise.
Lakini hao wanauza vitu ya
Sasa wewe naona unamcorrect pala uwache ajisemee ndiye achanganyikiwe zaidi. Ona alipo kesi hata wewe. Ona alipo kesi hata wewe bwana.
Ah ah.
Namna gani?
Watulia wewe.
Okay, Makoha and Ngwiri Enterprise. Lakini hao ukiangalia mambo yao, receipt yao inaandikwa wanauza vitu hii bible ya maji, wanauza simiti, yani wanauza vitu ya ujenzi.
Hardware.
Hawahusiani bali yoyote na housing.
Ah, sasa kama afisa wa polisi mliweza kuwakamata?
Tuliwakamata.
Ah, kunazo risiti hapa ambayo na agreement ambayo walitumia katika hii.
Ndio hii Makoha and Ngwiri.
Hii ndio risiti ambayo walikuwa wametumia ya 2.5 million.
Ndio. Ndio hiyo.
Na hii agreement unaweza itambua?
Ndio hii hapa unaona wanamwambia tena wanafungulia yeye ati bottle ya boma yangu.
Tunaweza itumia kama exhibit katika hii kesi.
Ndio mheshimiwa.
Mheshimiwa, ningeomba hii itumiwe kama exhibit 1B. Hawa watu wako wapi kwenye koti?
Ndio hii hapa Makoha na Abednego.
Ni hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa wa kwanza una swali?
Niko na swali.
Uliza.
Bas, very good. Madam, portal sisi umesema tulitoa nini tulifungulia huyo jamaa portal ya Mombasa.
Ndio.
Sisi ulituona Mombasa tukifungua portal.
Wewe.
Wewe amesikia mimi akitaja Mombasa bahali? Mimi amesema wewe alifungulia yeye bottle.
Kwani portal iko wapi? Si iko Mombasa?
Wewe anasema pot.
Eh?
Wewe anasema bot.
Na ulikuwa umesema nini?
Mimi anasema bottle.
Alafu si ni kitu moja. Wacha kucheza bwana.
Wacha maneno yako wewe.
Unajua hii kesi itakupeleka vibaya.
Ah ah.
Kuna mahali wewe tulikufungulia nyumba?
Hapana.
Hakuna. Kuna mahali tulikuitisha pesa ya kulipa nyumba?
Hapana.
Hakuna. What's wrong with you young baby?
Eti
Wewe.
Mimba ndio
unaita mimi pepe hii?
Nani baby?
Sasa
nimekwambia hii kesi ni kali, ni kali. Hii si ya mchezo.
wewe
Sina swali lingine basi mheshimiwa.
mshtakiwa wa pili una swali?
Funga mdomo yako.
Nina swali.
Ndo.
Uliza.
Hiyo receipt umesema imeandikwa nini?
Makoha and Ngwiri Enterprise, yes.
Makoha and Ngwiri. Tunafanya kazi gani?
Nyinyi anauza mambo ya na hardware.
Very good.
Kuna mahali imesema nyumba?
Hapana.
Pass.
Thank you.
Thank you.
Tunaisha.
Swali la pili.
Walk out. Walk out.
Poa. Naelekea Mombasa hata vile unaniona eh?
Majina yako kamili?
Naitwa Gideon Ondiek Nyuka Kuota.
Gideon Ondek Nyoka Kwota.
Nyoka Kuota, yes.
Wewe ni wa dini gani tafadhali?
Mimi ni Mkristo hata nilienda kanisa 15 years ago.
Haya, rudia maneno nyuma yangu.
Nitarudia nyuma yako.
Mimi Gideon Ondek Nyoka Kwota
Mimi Gideon Ondiek Nyuka Kuota
naapa ya kwamba
naapa ya kwamba
maneno nitakayosema mbele ya hii koti,
maneno nitakayosema mbele ya koti.
wacha mchezo bwana.
Wacha mchezo bwana.
We, maneno nitakayosema mbele ya hii koti
Eh? Maneno ambayo tasema mbele ya huu koti ni ukweli.
ni ukweli, ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
Asante sana Gideon.
Bwana Gideon Ondiek Nyoka Kwota.
Gideon ndio mimi huyo. Yeah.
Tueleze unafanya kazi gani, unaishi wapi?
Mimi ni mwanabiashara na nashangaa kwani niko kwa mtandao, niko kwa magazeti.
Unaishi wapi?
Kuishi? Leo nimetoka Kile.
Tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi ambayo ilifanyika tarehe 10 mwezi huu.
Ndio. Hii maneno ya huu kesi iko jamaa moja anaitwa Nyangumi, kiboko ya makofia. Sasa Nyangusi, hii ni mzee ambaye mimi nilipokuja Nairobi kutoka Bondo, nilikuja nilianguka kwa mikono ya hii mzee. Alinisaidia na baadaye vile mambo ilienda, nikawa ni Mungu nikawa nimebarikiwa. Nikakuwa niko na manyumba, niko na biashara. Then wakati mimi nafikiria mambo ya Mashujaa Day, nikafikiria who is my hero? Nikakumbuka Nyangumi, kiboko ya makofia.
Ya makofi.
That is my hero. Hiyo ndio shujaa yangu.
Hasa ulikuwa unataka kumzawadi vipi ama kumsherekea vipi?
Kumpa nyumba. Na nikawa nimeongea kwa jamaa ingine nilikuwa nimeongea naye, akaniambia ataorganize anionyeshe ili watu watanisaidia ili apate hii nyumba ya affordable.
Jamaa yupi huyu?
So anaitwa Makoha na Ngwiri.
So Ngwiri
Sasa mimi akanamwambia mimi kwamba kuna kitu inaitwa portal. Na ile kitu ya kwanza atanifungulia portal, alafu ndio niweze kununulia mzee nyumba.
Ni mimi nililipa au ile pesa waliniambia Down payment ilikuwa tu ni pesa kidogo 2.5.
Pesa ilikuwa pesa ngapi?
Tukaindikiana mpaka contract, wakanipatia mpaka risiti, wakaendelea. Alafu baadaye walinipigia simu.
Baadaye
Wakaniambia kama mtu ambaye amepatiwa hii nyumba nini affordable housing, kuja tukutane pale tea room. Nikachukua Nyangusi tukaenda naye.
Kwenda kuona zile nyumba?
Sasa tulipoenda, si walitupeleka mpaka kwa nyumba. Akachagua moja namba 45.
Sasa mkahakikisha kuwa zile nyumba ziko pale.
Nyumba tulipata.
Baadaye kwa ufupi nini kilifanyika mwishowe?
Sasa baadaye Nyangumi tunatoka naye tunaenda huko ati ndio sasa ingie nyumba kirasmi.
Hii ni siku nyingine sasa baada ya Mlipofika pale nini kilifanyika?
Sasa another day tulikuwa na. Sasa tulipofika hapo, hapo ndio sasa kiliumana.
Unamaanisha nini?
Ile block tulikuwa tumepatiwa ikapatikana kwa hiyo estate yote hakuna block K.
Sasa kwa ufupi inamaanisha kuwa mliweza kudanganywa.
Sasa hapo ndio nilijua tulipelekwa bafu chafu.
Hao watu ambao waliweza kuwafanya jinsi unasema bafu.
Hao watu bila wale tufanyia hivyo ni hao wawili, lakini kitu ile nataka kumwambia wewe. Mimi ile makosa ambayo nilifanya, mtu kama mimi niko na akili. Nilielezewa mpaka jinsi ya kupata nyumba affordable, nikashangaa mbona nilikuwa naenda kwa mikora kama hii.
Sasa hivi imekuwa ni kesi, wacha tuendelee mheshimiwa.
Ndio. Tuendelee, hakuna shida.
Mshtakiwa wa kwanza, una swali?
Siogopi kitu.
Niko na swali.
Uliza.
Mzee, wewe ni mtu uko na akili sana.
Niko na akili.
Hii tabia ulianza lini ya kulaghai? Unalaghai mzee kama huyo, unamkona ati unamnunulia nyumba.
Hakuna vile ningelaghai Nyangumi kiboko ya makofia. I was actually buying a present.
Ulipata wapi sisi ati mimi natengenezanga nyumba?
We mwenyewe si Ngwiri alinileta kwako. Na mkaniambia
Nakuuliza mimi natengeneza. Nyamaza, shut up, I'm talking.
Wewe wacha kutumia lugha zingine zile.
Ndio hiyo najaribu kumwambia mheshimiwa.
Kwa nini unamwambia shut up?
Mimi ni architect.
Mimi nilijua
Architect ule wa kutengeneza nyumba mheshimiwa.
hata architect sio kutengeneza nyumba bwana, ni wa kuchora.
Okay.
Ulize maswali ambayo itakusaidia.
Aya, mimi ni seremala. Mimi ni seremala.
Seremala
Selemani.
Seremala mheshimiwa, seremala.
Wewe waitwa Selemani.
Ndio namuuliza kama mimi ni seremala huyu wa kutengeneza uti hizi.
Mbona umuulizi maswali mazuri ya kukusaidia?
Ndio hiyo namuuliza mheshimiwa.
Hii kesi utafungwa.
Aya, nakuuliza namna hivi.
Yes.
Hapa kuna watu watatu.
Ndio.
Ngwire, Makoa na Ngwire and Makoa Company. Si hizo ni vitu tatu.
Ndio.
Kati ya hizi vitu watu watatu, nani alikulaghai pesa?
Ni Ngwiri Makoa and Ngwiri Enterprise.
Basi. Nyamaza. Nyamaza, sitaki. Nisaidie na kiboko, nitakuchapa.
Unichapa.
Mshtakiwa wa pili una swali wewe.
Acha nikuje.
Ati vita, vita.
Wewe enda nani?
Mheshimiwa, huyu jamaa alitupatia kazi ya kumjengea nyumba.
Ndio.
Unaona, kwa sababu kampuni yetu inaandika ya kusupply nini? Simiti.
Yes.
Ndio tunaweza sema ni uongo kama ulitupatia 2.5 ya deni yetu.
Hiyo yote mnaongea ni uongo mtupu.
Prove it.
Prove it.
Yes.
Prove it.
Prove it.
Na hata ilipofanya uchunguzi ilipatikana.
Prove it.
Tunaye shahidi mwingine, kiongozi wa mashtaka.
Unajua inamaanisha nini?
Prove it ni kwenda prove it.
Mheshimiwa, upande wa mashtaka umemaliza ushahidi wake, unakuja uamuzi wa koti.
Washtakiwa,
Kama si ndio mheshimiwa.
Ondokeni.
kulingana na ushahidi ambao umetolewa mbele ya koti hii, koti imeonelea mna kesi ya kujibu.
Ndio.
Mshtakiwa wa kwanza, majina yako kamili.
Khulita bananganga Alphonse Makacha Totumako.
Nimekuuliza majina yako kamili.
Ndio hiyo nasema.
Unaitwa nani?
Alphonse Makacha Totumakoa mheshimiwa.
Hii iko hapa kwanza.
Baby face.
Alphonse Makoha Makacha.
Ndio mheshimiwa.
Ati baby face.
Hivyo ndio wananiita huko nje mheshimiwa.
Unafanya kazi gani?
Tena mara mingi wanasema mi pato mi ni chocolate mheshimiwa.
Nakuuliza unafanya kazi gani?
Mimi saa hii nafanya mambo ya kusupply materials mheshimiwa, mheshimiwa.
Basi endelea kujitetea.
Mheshimiwa. Sasa hiyo siku mheshimiwa, hiyo unasikia hawa wasee walikuja ati wakalipana ati sijui 2 point, walisema 2.5, 2.5. Hakuna
Unajifanya hujui na wenyewe ndio mlipewa.
tuchepewe hiyo pesa mheshimiwa, hata ukiangalia kwa kaunti yangu hakuna.
Endelea.
Sasa hiyo mheshimiwa, hiyo pesa ambayo anasema alitupatia, ya alikuwa anatulipa pesa ya material ambayo sile tulikuwa tunamsupplyia mheshimiwa. Mambo ya kusema ati nyumba ati sisi tumetengeneza nyumba ama tunamletea nyumba, hiyo hakuna kitu kama hiyo. Trust me and I'm telling you the truth, and truth shall set you free. Ndio mheshimiwa.
Ni hivyo tu, sina mambo ingine.
Mshtakiwa wa pili, majina yako?
Mimi naitwa Abednego Ngwiri.
Ndio.
Abednego Ngwiri, unafanya kazi gani?
Mimi ni supplier
Supplier wa nini?
wa building materials.
Na unaishi wapi?
Naishi Eastleigh.
Eastleigh, tunaishi Eastleigh mheshimiwa.
Unaweza kuendelea kujitetea?
Section 3.
Shut up.
Sawa.
Alivyosema rafiki yangu hapa kwamba tuli supply material.
Ndio.
Hiyo ni kitu ya ukweli kabisa.
Kabisa.
Na tena kitu cha pili ilikuwa ni huu mzee kuna kazi alikuwa ametupatia tumfanyie ya kumfungulia ni website.
Ndio alikuwa anasema website.
Sijui www.boma yangu.
Hiyo ya website sijui mheshimiwa.
Ya website. Unajua website ni very expensive. So alikuwa anatulipa pia kwa website, pia akatulipa pesa kidogo ndio ikakuja 2.5. Alafu tena nashangaa sana Ondiek anatuleta hapa kwa koti na sisi tulimsaidia.
Imagine.
Enyewe Nairobi na maneno.
Ina maneno.
Sasa wewe si ulimaliza kujitetea? Kwa nini unaongea maneno yule wewe anataka kuongea?
Nikummalizia maneno. Nammalizia mheshimiwa.
Nairobi usikubali kusaidia mtu. Ni hayo tu mheshimiwa.
Ni hayo tu.
Kiongozi wa mashtaka, una jambo la kusema?
Mheshimiwa, mzee ambaye amekuwa hapa Nyangumi Kiboko Makofia, kwa kimombo tunasema huyu ni senior citizen. Mheshimiwa, na jua wewe nyamaza wewe.
Hana nyumba hapa Nairobi na hana nyumba hata nyumbani.
Nyamaza wewe.
Mheshimiwa, huyu ni mzee ambaye anatakana apatiwe haki kwa kuwa ni vibaya kile ambao alifanya. Huyu ni jamaa ambaye anapaswa kusherekewa na Bwana Ondiek alikuwa anataka kumsherekea kama shujaa. Na mheshimiwa, ningeomba koti hii mchukulie hatua kali, achukulie hawa wawili hatua kali za kisheria ili iwe funzo kwa wale wote ambao wana tabia mbaya kama hizo.
Tena.
Ni hayo tu.
Yanga hatua kali ya nini?
Sisi hata serikali hatuijui.
Washtakiwa, sheria iliyowashtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 313.
Ndio mheshimiwa.
Mtakiwa mfahamu ya kwamba ni hatia kwa mtu yoyote kupokea kitu kwa njia ya udanganyifu. Nyinyi mnajua kabisa hamna uwezo wowote wa kumpatia mtu yoyote nyumba ambazo ni za boma yangu. Na nyumba za boma yangu ziko na sheria yake na njia yake ya kupata hizo nyumba. Unaenda direct kwa ofisi ile inahusika na hizo nyumba na unapewa forms, unajaza nini zako pale kila kitu na unalipa ile pesa inatakikana.
Ndio.
Nyumba ikiisha, wenyewe watakupigia simu wakuite na wakupeleke wakuoneshe nyumba yako na upewe funguo yako. Lakini nyinyi mnataka kujidai nyinyi ni wajanja sana, ati mtamwezesha kupata nyumba ya boma yangu.
Sisi si serikali mheshimiwa.
Hata wananchi nao ni wajabu. Ofisi ya hizo boma yangu iko wazi. Kwa hivyo ikiwa mtu anataka mambo ya nyumba ya boma yangu, aende tu kwa website aangalie na sheria zote na vile vitu zote zinatakikana ziko hapo ndani.
Ni kweli.
Si akutane na watu wawili wenye ujinga na ulaghai kama nyinyi, na anatoa pesa anawapatia.
Wenye ujinga.
Koti hii imewapata na hatia, nimewafunga kifungo cha miaka mitatu mitatu kila mmoja wenu, wewe tatu na huyu mitatu.
Na vile tumecompensate mheshimiwa.
Na mukitoka, sikia, lakini wewe unakulaga nini kwani?
Na vile tumekusaidia na material mheshimiwa. Peremende.
Yaani huwezi nyamaza.
Nimenyamaza.
Ikiwa hamkuridhika na uamuzi wa hii koti, mna haki ya kurudisha apili after 14 days. Na kesi itasikizwa tena katika koti ya juu. Kwa hivyo mtoke polepole muende mkaanze kutumika kifungo.
Hakuna kuachiliwa mheshimiwa, na vile tumepeleka hawa mbio.
Ndio muendelee kulaghai watu wengine na nyumba za boma yangu.
Tumewapeleka mbio kweli mheshimiwa.
Waacha nyumba zijengwe bila nyinyi kuwako. Nyinyi ni walaghai nyinyi.